Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, jina langu ni Ali Haji Abdallah. Karibu katika kujionea ule ufunguaji wa darasa ambalo linahusisha hili ni darasa ambalo lilokuwa linatoa elimu kwa wale wafugaji kuweza kujicontrol wenyewe ama kuweza kuendeleza zile shughuli zao za ufugaji. Kwa hiyo nakuomba uwe nami mwanzo hadi mwisho.
Kwa hiyo ndugu zangu, sote tunafahamu kwamba katika sekta ambayo inaajiri kwa kiwango kikubwa ni sekta kama ya kilimo, ufugaji, uvuvi. Na sisi tumepewa mafunzo kwenye eneo hili la ufugaji. Kwa hiyo tumepata mafunzo ambayo tukiyatumia vizuri yanaweza kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine kwa tafsiri ya uchumi. Uchumi binafsi, lakini uchumi kwa jamii na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi wote tuna wajibu wa kimsingi kabisa wa kutumia mafunzo haya ambayo tumeyapata kwa takriban siku 5, tuweze kuyatumia kwenda kutengeneza ajira. Tutengeneze ajira kwetu sisi wenyewe, lakini mafunzo haya tuwape na wenzetu wengine ambao hawakufika hapa, lakini tuweze na sisi kuwaajiri. Kwa sababu ukijiajiri wewe, ukianzisha shughuli ya uzalishaji mali, tafsiri yake una nafasi pia ya kuwa umewaajiri wenzako. Kwa hiyo mafunzo haya yawe yana wigo mpana, athari yake iwe pana zaidi, ituguse sisi wenyewe binafsi, lakini iende ikaguse jamii nzima, kwa maana ya kupeleka mafunzo kwa wenzetu ambao hawajapata mafunzo haya, lakini pia kuweza kuwaajiri wenzetu wengine. Ndugu zangu wahitimu wa mafunzo haya, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii ya uzalishaji mali kupitia mafunzo haya ili tuweze kuhakikisha tunaenzi jitihada kubwa hizi za kutengeneza mafunzo ambayo yataenda kuwasaidia kutengeneza ajira. Kwa hiyo tujitume ili lile lengo lililokusudiwa liweze kutimia. Ndugu zangu wahitimu wa siku hii ya leo, ukiacha kwamba wafadhili wetu wa Asas Afrifarm wametoa na kufadhili tukio hili lote au mafunzo haya kwa siku hizi 5, lakini tumepata taarifa wamekuja ndugu zetu wa BOT, lakini wapo hapa ndugu zetu wa TADB, na kuna taasisi nyingine ambazo zinaweza zikawa hazijafika hapa, lakini zinatoa huduma za kuwezesha mitaji. Kwa hiyo mimi ninaamini kupitia mafunzo mliopata haya tayari mmeshafundishwa taratibu, mbinu za kuweza kupata mitaji, kwa sababu ukitumia ujuzi ukatumia na mtaji, tafsiri yake unaenda kupata majawabu makubwa. Ndugu zangu wahitimu wa mafunzo haya, mimi nataka niwaeleze kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu nafahamu hapa tupo katika mchanganyiko kwa tafsiri ya umri. Kuna wengine ni vijana, kuna wengine umri wa kati, na kuna wengine wenye umri zaidi ya hapo. Kuna wanawake, lakini kuna wanaume. Sasa kuna wengine huwa wanafikiri kwamba ikishafika umri fulani kwamba hauwezi kupata maendeleo. Si kweli. Mifano ipo mingi. Mifano ipo mingi. Unaweza ukawa una umri ambao umevuka ujana, umevuka umri wa kati leo hii, lakini ukaja kutengeneza Biashara kubwa, ukaja kuwa na shughuli kubwa ambayo ikazalisha mali, ukashangaa katika umri wako wa uzee ndo umeweza kupata utajiri mkubwa. Kwa hiyo msione kama umri ni kikwazo. Kweli vijana mpo, lakini na wa umri wa kati na hata wale ambao wamevuka umri wa kati, sitaki kuwaita wazee, wamevuka umri wa kati, wote tuna nafasi ya kufanya mabadiliko katika maisha yetu kwa kutumia mafunzo na fursa ambazo tumezipata katika kambi hii. Kwa hiyo naomba niwatie moyo hapo. Mimi nitawapa mfano kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata utume katika umri gani? Si ameshavuka hapo ujana, maana miaka 40 mtu si ushavuka ujana, huwezi ukawa kijana tena. Lakini ndo alipata utume katika umri huo. Kwa hiyo ile kadari, kila mtu amejaliwa kadari yake. Kwa hiyo msihisi kama umri ukawa ni kikwazo. Wakati wowote mmepata mafunzo haya, mtumie hii fursa, bado ina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yetu binafsi, lakini maisha katika jamii, lakini uchumi wa taifa letu. Naomba niwatie moyo katika eneo hilo, na nitawapa mfano mwingine. Kuna mzee mmoja huko Marekani, yeye alikuwa anajaribu kila aina ya biashara, lakini kila aina ya biashara alivyokuwa akijaribu haikuwa ikimpa matokeo makubwa. Alijaribu mara kadhaa mpaka akaja kufika katika umri mkubwa, umri wa uzee kabisa, zaidi ya miaka 70. Akajaribu kukaanga kuku, akatengeneza kuku yule, akamweka viungo vya aina fulani fulani. Alivyoanza kuuza akajikuta anapata faida kubwa sana, na mpaka leo hii kampuni yake imekuwa ni kampuni ya kimataifa, inauza, imefika mpaka huku Tanzania, inajulikana kama KFC, Kentucky Fried Chicken, KFC. Watoto wanapenda sana kula kuku wa kukaanga kaanga. Kwa hiyo katika umri wa zaidi ya miaka 70 ndio amekuja kutengeneza kampuni ambayo imempa utajiri wa hali ya juu. Kwa hiyo wakati wowote na wakati sahihi ni ule wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muone kwamba baada ya mafunzo haya ni fursa na ni nafasi ya kwenda kubadilisha maisha yenu. Tumieni elimu mlioipata hapa, mafunzo mliopata hapa na fursa, mwende mkaweke jitihada kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini tutakuwa tuna mamilionea katika chumba hichi, na wakati ukifika msinisahau, mnikumbuke jamani, katika ufalme wenu. Natamani siku nikija nimepita tu unaniita, unaniambia njoo, njoo we binti njoo, ulikuja kufunga mafunzo, yale mafunzo ndio yamenifanya leo hii mimi nimekuwa tajiri, nimeweza kuajiri vijana na wanawake na watu wengine, kampuni yangu ndio hii. Mimi nitafarijika sana na naamini hilo linawezekana, linawezekana kabisa. Na kwa kumalizia, niwatakie kila laheri, kwa sababu najua tarehe 19 mtaenda sasa, mnatarajiwa tarehe 19 mwezi wa 8 mnatarajiwa kwenda kukabidhiwa vyeti vyenu vya mafunzo haya, na mtakabidhiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe, na atapata nafasi ya kuzungumza nanyi. Mimi nawatakia kila laheri. Ninyi mpo 91, lakini kuna makundi mengine, jumla mtakuwa zaidi ya 600. Kwa hiyo ninawatakia kila laheri katika shughuli hiyo adhimu kabisa ya kihistoria, mkiwa mnaenda kupokea vyeti vyenu.
Mwenyezi Mungu awatangulie na vyeti hivyo viwe ni kumbukumbu muhimu ya kubadilisha maisha yenu na hasa kiuchumi. Naomba mjipigie makofi kabla hata mjapokea vyeti. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru sana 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 kwa ushiriki mzuri, kwa kuwa watulivu. Maana kama mlianza, mngekuwa mmeanza 100 afu mpaka mnakuja kuhitimu mpo 20, tafsiri yake mafunzo haya hayakuwa na mafanikio. Lakini niwapongeze kwa sababu mnahitimu mkiwa 91, na waliingia wangapi? Mmeingia 91 na mnatoka 91. Naomba mjipigie makofi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nawatakieni kila laheri. Jamani, mkifanyikiwa msinisahau kwenye ufalme wenu. Nitakuja kuwakumbusha nikikukuta sehemu upo umeshakuwa na kampuni kubwa, umeshakuwa na mifugo mingi, ukijifanya umenisahau nitakukumbusha. Nitakukumbusha, nitakwambia mimi nilikuja, nilishiriki mafunzo yako, nilikuja kwenye kufunga mafunzo umenisahau. Nitakuja kujikomba mimi mwenyewe, sitosubiri uniite, sitosubiri unikumbuke, nitajikumbusha mimi mwenyewe. Kwa hiyo nawatakia kila laheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kwamba mafunzo yetu haya ya siku 5 ya masuala ya ufugaji wa kisasa ambayo yamedhaminiwa na ndugu zetu wa Asas Afrifarm kuanzia tarehe 16 Agosti 2024, kuanzia tarehe 12 Agosti 2024 mpaka leo tarehe 16 Agosti 2024 yamefungwa rasmi. Hongereni sana.
Lengo la kuwepo hapa ni kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo ili waweze kubadilisha shughuli zao za kilimo pamoja na ufugaji kutoka katika ile hali ya mazoea ya kawaida kwenda katika kibiashara, kufanya kazi kibiashara zaidi. Kwa sisi kama Afrifarm tumepata muda wa kuongea na wajasiriamali wadogo wadogo tukiwafundisha hatua mbalimbali za ufugaji wa ng'ombe, lakini sio ng'ombe tu bali pia mbuzi, kondoo pamoja na ufugaji wa kuku. Na hapa tumechukua uzoefu wao jinsi walivyokuwa wanafanya katika hali ya kawaida tu bila kuzingatia biashara. Kwa hiyo tumekuwa tunachukua yale mawazo yao ili tuwabadilishe wawe katika hali fulani ya kufanya hiyo kazi kibiashara. Tunaamini kwamba kwa elimu hizi hawa wafugaji wamepata uzoefu wa kutosha ambao utawasaidia kufanya hii shughuli ya ufugaji kisasa, na hivyo itapelekea hata zile taasisi za fedha zinazotoa mikopo ikiwemo mabenki mbalimbali kuwaamini na kuwadhamini na kuwapa mitaji kwa ajili ya kuendesha biashara zao.
Tumepata mafunzo mengi ambayo zamani tulikuwa tunajifunza, tunafuga au tunakaa na wanyama kwa ajili ya faida tu wenyewe, lakini kwa sasa hivi tumepata elimu ambayo tutatumia kama ni sehemu ya biashara ili tuweze kujiendeleza katika maisha yetu. Elimu hii imetupa uelewa mkubwa na kuweza kuelewa mambo mengi, kujifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia sisi kama wafugaji kuweza kujiendeleza katika maisha yetu. Haya mafunzo yawe endelevu ili wafugaji waweze kupata hii elimu kwa wingi. Na wito wangu kwa wajasiriamali wenzangu, tuitumie elimu hii ili tuweze kufanikiwa, tusiishi kwa kufuga ili kwa kujinufaisha tu wenyewe, lakini iwe ni endelevu ili tupate faida zaidi.
Nafikiri umeweza kujionea mengi ama umeweza kujifunza mengi kupitia darasa hili ambalo limefungwa leo tarehe 16 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2024.
Kwa hiyo nakuomba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel yetu ya ASAM Online TV, na pia usisahau kwamba ni mimi wako Ali bin Haji, nyuma kamera ni Hanifa. Asante.